Yes bana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. Leo mapema kabisa majira ya saa 6 kamili tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2025, msanii chipukizi ambaye anakuja kwa kasi sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, Gradi maarufu kama Pipi Jojo, ameachia official music video ya ngoma yake ya Chakacha. Ikumbuke kwamba Pipi Jojo yuko chini ya usimamizi mkali wa Chief GODLOVE, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Lakini pia masaa kama 6-7 yaliyopita Chief alifunguka kwamba watu wakae active na simu zao, lakini pia waweke VPN zao sawa kabisa, kwamba anaachia kitu ambacho hakijawahi kufanywa na msanii yoyote pale katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. So Chief alifunguka kwamba ngoma hii hapa imegharimu milioni takribani 500 za Kitanzania. Haya ni maandalizi ya video moja ambayo ina takriban dakika 4 na sekunde chache. So watu wakaweka doubt kidogo na comment zikawa nyingi sana kwamba je, inawezekana msanii chipukizi akatumia milioni 500 katika kutengeneza project ya video ya ngoma moja? Maswali yalikuwa mengi sana. So bila shaka maswali yako na ugumu wa maswali hayo utakwenda kurahisishwa sana na Balama TZ, Balama Tanzania atakwenda kuchambua lakini pia kudadavua zaidi. Je, kuna ukweli katika kufuatilia sini baada ya sini, sekunde baada ya sekunde, dakika baada ya dakika, lakini pia tukio baada ya tukio. Tuone je, value ya milioni 500 inaendana na ubora wa video ya Chakacha ya Pipi Jojo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Chief GODLOVE ambaye alidai kwamba milioni 500 zimemwagika katika kutengeneza project ya Chakacha ya Pipi Jojo. Hii ni official music video. So hatuna mengi sana ya kuzungumza hapa on audio, lakini pia Balama TZ, Balama Tanzania atakamilisha kila kitu ndani ya Balama Podcast. Join with them, join with them ndani ya Mega Media Tanzania. Don't worry. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Let's go 1 2 3. Okay. Bwana, karibu tena ndani ya Balama Podcast ambapo hapa tutakwenda kuchambua tukio moja baada ya nyingine. Na ikumbuke kwamba Chief, kama ulivyoambiwa hapo nyuma, kwamba Chief anadai kwamba ametumia milioni 500 za Kitanzania katika kutengeneza project hii hapa. Tunaona kwamba ni pesa nyingi sana. As I told you before kwamba wasanii kama Diamond Platnumz pesa ambao wanaitumia huwa inakuwa nyingi, lakini kitendo cha kutamka pesa milioni 500 za Kitanzania kwamba zimetumika katika kutengeneza project hii hapa ya Chakacha ya Pipi Jojo, wengi wamekuja kuwa hawaamini kidogo. Wanaamini kwamba ni pesa nyingi sana, maybe katika masuala ya kutafuta tension. Bana, ngoma hii hapa ina dakika 4 lakini pia sekunde 15. Tutakwenda kuona hapa ni nani ambaye amedirect ngoma hii hapa, lakini mtu aliye produce tunakumbuka kwamba alikuwa ni Mr. T-Touch ambaye alitengeneza audio ya ngoma hii hapa ya Chakacha yake Pipi Jojo. Nimeangalia ngoma zaidi hata ya mara 5 mara 6, nisiwe muongo, wanasema kwamba uongo nao ni dhambi, unajua. So ngoma ni moja kati ya ngoma ambazo ziko poa sana. Nikitaka kuangalia quality ya video, utulivu wa director ambao waliufanya hapa ndani, amefanya vizuri sana, lakini nimependa pia vile ambavyo wamejaribu kutengeneza story ndani ya ngoma, licha kwamba story zaidi ni masuala ya mapigano vile kama vipi, lakini ngoma ilikuwa inaelezea zaidi masuala ya mapenzi, kwamba pengine mwanadada na msisitiza mwanaume kwamba wakati unaleta uchaguzi au wakati unafanya uchaguzi, usije ukaniacha, kwamba kwenye ABC wakati unachagua ABC haijalishi kwamba A yupo A au yuko B au yuko C, basi asiachwe katika uchaguzi huo, kwamba whatever the case, whatever the aweze kumchagua. So turudi hapa kwenye video hii hapa ambayo as I told you kwamba mpaka sasa ina masaa kama matatu mawili hivi, lakini inakimbiza viewers ni balaa. Sijajua kwamba ni masuala ya nini, lakini Chief amesisitiza zaidi na nadhani kwamba promotion yake ameifanya kwa ukubwa wake, amejitahidi kwa hili, siwezi kumnyima max, nampatia 10 over 10. Licha kwamba yuko Kenya, lakini hawa ni watu wa Tanzania, wamejitahidi sana kupush promotion ya ngoma hii hapa ya Chakacha ya Pipi Jojo. So huyu hapa ni Chief, ambapo mwanzo kabisa wa video unaonekana Chief akiwa ameshikilia moto fulani na akiwa amevaa mavazi fulani kama ya kikabila, kama ya kimila fulani. So juu ni kama amevaa kofia fulani, lina kama alama ya nyoka nyoka, lakini pia hapa anaonekana mzee, huyu ni bibi huyo. Huyu bibi bana kuna moja kati ya meme zilishawahi kusambaa sana sasa huko TikTok. Kuna ile meme inasema kwamba huwezi kupinga namna hiyo. So it's like huyu bibi she resemble like them, like you know, ni kama wanafanana fulani. So nitakuwa naongopa sana jamani. Okay, tuachane na hilo, lakini mimi haya ni macho yangu, pengine anaona vibaya, you know, naweza nikawa wrong au right. So unaweza kuniambia pia wewe unadhani kwamba wanafanana au wanaweza kana yule yule, kwa sababu ndo masuala ya sanaa yale yale, huwezi kupinga namna hiyo. Lakini hapa anaonekana amekaza sura kweli kweli, na bibi kapaka unga upande mmoja, lakini upande mwingine kaacha hajapaka chochote. So it's like masuala fulani ya kimila, lakini pia masuala fulani ya kitamaduni zaidi. Hapa Chief pia ni kama wanafanyana ibada fulani za kimila. Kinachoendelea nini hapa? Lakini pia hawako wenyewe tu wawili, huyu bibi na huyu chief, lakini pia kuna mzee mwingine. Hii ni ibada fulani, inaonekana ni ibada fulani nzito, alafu kama kuna upepo fulani mkali unapigwa, na haya ni maeneo fulani ya polini. Bibi anajitahidi kama kumnuia chief. Maybe kuna pengine kuna mikoba au kuna imani fulani wanazifanikisha, kuna mila fulani wanazitumikia. Chief ni kama anashtuka kwamba kuna vitu vinaingia hivi, vinaitwa vitu vya kiroho zaidi. Lakini pia hapa anaonekana mwanaume fulani ambaye anapiga inaitwa baragumu. Bila shaka tunakumbuka sana sana wale ambao tumesoma shule ya msingi, vitabu vya darasa kama la tatu hivi, wanadai kwamba baragumu ilikuwa ni moja kati ya njia ya mawasiliano. So haya ni mazingira ambayo tunarudishwa nyuma kidogo, ni kwamba tuna uwezi utamaduni wetu pengine wa zamani, matumizi ya baragumu. Hapa hakuna matumizi ya vitu vya kisasa vyovyote vile. Pengine hapa wangeweza kutumia hata njia ya WhatsApp, lakini hapa imetumika baragumu, pengine kwenye kutoa taarifa kwamba kuna jambo fulani kubwa linatokea, ndio matumizi ya baragumu yaliweza kutumika pengine kwa kipindi hiko. So hapa ni kama wana trace back mawazo, tukumbuke zaidi maisha ya mababu zetu yalikuwaje, kitu ambacho kinaendelea right now. Okay. Ujumbe ni kama unapigwa vile, wanasema somewhere ni Tanzania, ni wapi? Kama ni maeneo ya Arusha, kama sio Arusha basi itakuwa ni Manyara, lakini ni maeneo ya vijijini sana, ni kwamba maeneo kama ya Wamasai wa Mang'ati ambapo inaonekana. Lakini pia kuna hapa kuna sini ambayo anaonekana chief baada ya kupewa mikoba ya kimila kule, nguvu za kimila, yeye anakuja kumsimika Pipi Jojo. Pipi Jojo ndo for the first time anaonekana hapa. Pipi Jojo amepiga magoti, lakini chief anamvisha hili lidude, na ikumbuke kwamba chief hapa ameshika nyoka. Nyoka wengi tunaamini kwamba nyoka anahusiana zaidi au anahusishwa zaidi na vitendo vya kishirikina, mila za kichawi zaidi. So lakini pia hiki ni kitu ambacho wengi wamedoubt sana kwamba matumizi zaidi ya themes za au dhamira za kichawi yametumika ndani ya ngoma, hasa kwa msanii mdogo kama huyo, kwamba inakuwa haileti picha nzuri. Ilibidi watumie hata mazingira mengine ya kawaida. Isitoshe kwamba ni msanii ambaye anachipukia, so watu wanakuwa na maoni tofauti tofauti, pengine hata tofauti na ambavyo yeye aliwaza itakuwa feedback yake itakuwa, lakini watu wanafikiria zaidi kuhusu hicho hapo. So sini zinakamilika kwa mtindo kama huu hapa. Nyoka anashikwa bila shaka, kama naona hivi hapa mazingira fulani, bila shaka Pipi Jojo alikuwa anashtuka sana kuona kwamba anashika nyoka. Sio kitu rahisi ndugu zangu, asikwambie mtu. Swala la kushika nyoka kama hujazoea, unaweza ukaruka futi 100. Swala la kushika nyoka sio swala la mchezo mchezo ndugu yangu. So ni sehemu ya kazi, bila shaka Pipi Jojo mwenyewe alijikaza. Na nadhani hata kwenye hii maudhui ya kichawi maybe alilazimishwa pengine na muongozaji tu kwamba you have to do this, you have to do that. Pipi Jojo akaamua kufanya, lakini pia hata hii sehemu ya nyoka anaonekana kabisa kwamba sura yake bana ina pressure kidogo, ni fupi sana. Lakini hapa tena tunahama. Chief ni kama anamwagia maji dawa ambayo amekunywa kinywani, lakini anampulizia. Lakini hapa hakuna uhalisia bana. Hii kitu ni kama tunapigwa fulani, au mnaonaje wazee? Unaona yani kama Chief haya maji ni kweli alikunywa, hii dawa ni kweli alikunywa, lakini alivyopulizia, yani kilichomfikia Pipi Jojo sio kile ambacho kilitoka kinywani kwa Chief. Ni kwamba hapa tunafichwa kwenye uhalisia, uhalisia unapotea.
Hapa bwana Pipi Jojo kavalishwa joka fulani la dhahabu. Sema ni mfano is a snake idol. Ni mfano tu wa nyoka, sio nyoka halisia bana, angeruka kweli. Nje na editing, nje na vitu ambavyo sio vya uhalisia bana. Sidhani kama angeweza kuvumilia kukaa na nyoka kichwani ndugu yangu. Kukaa na nyoka hata kwenye uwanja mmoja pengine wa mpira, kwamba wewe kae goli hili, nyoka akae goli lile kule. It's weird. Ni kitu ambacho kinatisha. You must scare. Lazima uogope, lazima utishike. Sasa wakwambie leo wakuwekee nyoka kichwani, ndugu yangu utulie. It's no easy. You know. Yeah, so hapa tumefichwa uhalisia. Tunaamini kwamba pengine waliamini kwamba masuala ya isingekuwa rahisi kwamba maji yatoke mdomoni mwa mtu aende usoni mwa mtu. So nadhani ni masuala ya kuficha uhalisia pengine hivyo ilikuwa ni ngumu kidogo. Maybe wangekuwa na uhusiano fulani pengine wa mapenzi au undugu wa karibu zaidi, ingewezekana tukaona uhalisia zaidi, maji yakitoka kinywani kuelekea usoni mwa Pipi Jojo. So it's just a normal. Jua linazama, ni kwamba majira sasa ya jioni pengine au usiku unakaribia. Hapa ni kama Pipi Jojo kashika mbuzi mweupe. Ina maana gani hii? Pipi Jojo kashika mbuzi mweupe, lakini pia yuko kwenye mazingira fulani imewekewa portrait fulani. So mazingira ya kijijini kama ambavyo nilikwambia, kuna wazee hapa, mazingira fulani ya wamama, shughuli za hapa na pale, lakini pia sasa kuna uwanja wa vita hapa. Wanaonekana wanaume wawili, majabali ya kiume mawili yakipigana. Mimi kabla sijaona hii niliamini kwamba maybe kwenye haya masuala ya kupigana mtu ambaye atashinda kwenye pambano hili hapa la mieleka ataondoka na binti. Binti mwenyewe niliamini kwamba atakuwa Pipi Jojo. So sijui kipi ambacho kitaweza kuendelea huko mbele. Let's go and see. Let's watch and prove. Slow hawa mabouncer ni kama wanatishiana vile. Yeah, lakini bana hivi vitu vinakosa uhalisia kidogo. Chief ni kama ndo mtu ambaye ametulia, wanasema kwamba guest of honor au mgeni mwalikwa, mgeni rasmi ametulia anaangalia pambano. Huku Pipi Jojo anasema look at me, I'm your melanin. Okay. Nguvu hazikutumika kubwa sana kwenye mapambano haya hapa, ni kwamba hatujaona uhalisia wenyewe kwamba pengine ngumi ingie kweli, ngumi jiwe, lakini tunaona tu kwamba ni mapambano ya kawaida tu, kwamba it's very simple. Hatujaona nguvu ambayo inatumika, maybe tuweze kuona hata damu zinaanza kumwagika hapa. Uhalisia umekosekana kwa namna moja au nyingine. Ngumi aliyopigwa ndugu yangu, hata mtoto wa miaka pengine miwili angepigwa hii ngumi angecheka, lakini huyu jamaa kapigwa hii ngumi kaanguka, yani kwamba kafa, kapita. Uhalisia umekosekana hapa. Jamaa anaanguka vile, unaanguka very tough, unaanguka lakini pia unatanguliza mikono. How come? It's just a weird. Tunakosa uhalisia kidogo hapa. Chief naye anainuka kumpongeza huyu jabali la kiume ambalo limeshinda. Kwa tamaduni hapa anaonekana mwanamke ambaye amesimama upande wa kulia, lakini pia mwanaume ambaye amesimama upande wa kushoto akitabasamu, lakini pia chief akiwakabidhi kile kinuio au kile kidawa kilichopo kwenye kichungu kidogo. Yes, binti anakunywa hapa, lakini pia chifu anamnuia kidogo pale. Kuna majoka hapa. Kuna uhusiano gani kati ya tamaduni za kizamani na nyoka? Ndugu zangu, tuambizane ukweli, kuna uhusiano gani kati ya tamaduni za kizamani zaidi na haya masuala ya snakes? Wahindi wanaita nagins, nyoka. Wazungu wanaita snakes, Wahehe wanaita nzoka. Just a simple to say. Kitu ambacho kinaendelea hapa ndani ya video ya Chakacha yake Pipi Jojo is very simple to understand. Na naona mazingira hapa kuna uchoraji pengine Pipi Jojo anaufanya, wanachora, wanatengeneza picha, wanachora picha au mchoro wa mlima Kilimanjaro. Hii ni zaidi ya kuenzi vivutio vinavyopatikana hapa Tanzania. Hapa ni kama wanachora Halloween hivi, lakini ni masuala ya kimila zaidi. Pia wametumia farasi ambapo ni mazingira ya kijijini kama ambavyo nilikwambia. Lakini pia kuna dancers, nimependa hii kitu kwa mbali sana, sio kwa asilimia kubwa zaidi, lakini pia dancers hapa wametumika kwa namna moja au nyingine.
Tusikilize hapa Pipi Jojo anatoa mstari gani zaidi.
Dance, twende dance, rumba,
Okay, it's just something like that. So vesi ya kwanza inaisha, imeshaingia chorus, sasa inasubiriwa vesi ya pili ya ngoma hii hapa. Sasa pia kuna mtu ambaye anapambana na nyoka hapa. Sasa sijajua naye yuko ndani ya battle, field battle au vipi, au hii ni masuala ya burudani tu za kawaida, kwamba unajua kuna yale masuala ya kulinganisha nguvu ya wanyama au wadudu wakali dhidi ya watu, na ukichomoka hapo bana, wewe unaonekana ni shujaa. Ikumbuke kwamba hata mazingira ya zamani au maisha ya zamani kwenye vitabu vya dini, Daudi aliweza kupambana na nyoka, aliweza kupambana na dubu na chui. So ukipambana na wanyama kama hao hapo, ukitoka ukimshinda wewe, basi unaonekana ni shujaa au ni mtu ambaye mshindi, champions kwa namna moja au nyingine. Ngoma ndo kama hivyo hapo. Hiyo ni audio ambayo ni official music video yake Pipi Jojo. Ngoma inaitwa Chakacha, ambapo Pipi Jojo bana anadai, mimi Chief GODLOVE anadai ametumia milioni 500 za Kitanzania katika kutengeneza video hii hapa. Je, tunapata ukweli wa milioni 500 za Kitanzania katika video hii hapa iliyotengenezwa zaidi mazingira ya kijijini, hakuna magari, na tunavyojua pengine watu wa kijijini malipo yao ni malipo ya kawaida sana, huwezi kuwalipa pesa kubwa. Hatujaona watu maarufu ndani ya video. Pengine kama tungemwona Marioo pengine au Harmonize au Rayvanny, pengine tungesema kwamba wamemwagiwa mchicha mrefu, mpunga mrefu sana, lakini milioni 500 inakaa wapi zaidi? Watu wakadai kwamba labda ungeshutia pengine sayari ya Mars, maybe tungesema umefikisha milioni 500, lakini pia kwa mazingira haya hapa inakuwaje milioni 500 inakaa kwenye video kama hii hapa? Kwa kipi zaidi ambacho kimetumika hapa ya hadi kuweza kuspendi milioni 500 za Kitanzania hapa? Pengine kwa makadirio, mimi kama mimi nikiambiwa ni guess kwa pesa ambayo inaweza kama imetumika hapa ndani, nje na kuwalipa wahusika hapa ndani, inawezekana pengine akawa amespend hata milioni 2 au 3 na sio milioni 500. Pengine kwenye kuongeza kuwalipa wahusika unaweza kukuta pengine anatumia pengine milioni 2, inakuwa milioni 5, lakini pia kwenye kulipa production nzima inawezekana pengine hata ikawa milioni 5. Kwa hiyo inakuwa ni kama milioni 10, na vitu vidogo vidogo vya kujazia jazia vya kuchangia maybe milioni 12. Chief hiyo nyingine milioni 479, 88 I mean, ni kama ametupiga hivi. Nadhani kwamba haikai kabisa katika matumizi ndani ya video hii hapa fupi ya dakika 4 na sekunde 15. Kuna ukweli gani ndani ya matumizi ya milioni 500 ndani ya video hii hapa ya Chakacha? Chief nadhani atatuambia ukweli. Je, kuna ukweli katika matumizi ya milioni 500 kwenye video hii ya Chakacha? Bana, hii ni Mega Media Tanzania. Huu ni uchambuzi mfupi sana ambao nimeufanya ndani ya video hii hapa, lakini all in all nampongeza Pipi Jojo kwa swala la uthubutu zaidi, lakini pia nampongeza Chief kwa kufanya msaada, licha ya kwamba wengi wanaamini kwamba misaada mara nyingi outcomes zake zinakuwa negative zaidi, kwamba inawezekana akafanya upigaji. Tunajua tunavyojua muziki na mambo mengi sana, watoto wa kike wanalalamika sana hili swala ya zaidi katika masuala ya rushwa za kingono. So wengi wamedai kwamba inawezekana Chief naye akahusika katika swala la rushwa za kingono, lakini kama nje na rushwa za kingono kuna masuala pia ya kishirikina. Watu wengi wanaamini katika hivyo kwamba kuna msaada wa kawaida kawaida kwamba mtu anaweza akautoa tu, bwana tutumie milioni 500 nikulee kama mwanangu, nikuhudumie kila kitu, chakula mchana, asubuhi, jioni, kukulipia apartments, uende Kenya, masuala ya passport na vitu vingine kama hivyo. Wengi wanaamini kwamba inawezekana ni tofauti sana, pengine Chief ana mpango mwingine nje na msaada kwa huyu binti Pipi Jojo. Sina mengi sana ya kuongea, hayo ni maoni tu ya mashabiki, lakini pia ni mawazo ya watu baadhi, yanaweza akawa na ukweli au yanaweza yasiwe na ukweli wowote. Hii ni Mega Media Tanzania ndani ya Balama Podcast. Mimi ni Balama Tizi, Balama Tanzania. Have a nice day.